Thank you, thank you ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba pamoja na wadau wa soka ni thank you ya mchezaji Ismail Sawadogo. Hatimaye Simba wamempa thank you Ismail Sawadogo na mashabiki wa Simba wamefurahi. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, anasema kama mchezaji inahuzunisha sana kuona watu wanafurahi kuondoka kwako, lakini inatoa nafasi kwa mchezaji mwingine bora kusajiliwa katika eneo hilo. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, amezungumzia furaha ya mashabiki wa Simba mara baada ya Sawadogo kupewa thank you. Yeye ameandika hivi: mashabiki wengi wa Lunyasi wamefurahi kuondoka kwa Ismail Sawadogo. Kama mchezaji inaumiza kuona watu wanafurahia kuondoka kwako, na kwa kiongozi inaumiza kuona uliomsajili amewapa furaha watu siku ya kuondoka. Sio kama wanamchukia, ila hawakupata walichotaka kutoka kwake. Lakini furaha ya wanasimba sio kuondoka kwa Sawadogo. Furaha yao ni kwa sababu wana matumaini atakuja mtu bora zaidi. Sawadogo ni top class player, kama angepata muda dunia ingeona tena Yaya Toure akiwa na jezi nyekundu. Shida iliyopo wanasimba hawana muda wa kusubiri mtu. Wanasimba wanakimbia hivyo, hawapo tayari kuongozana na mtu anayetembea. Na haya ndiyo maisha ya kibepari yalivyo. Sasa tunaganga yajayo, tunamleta mtu wa kumaliza shida za katikati ya uwanja, mchezaji ambaye akikaa katikati anaugawa uwanja mara mbili, yani mpinzani anaona goli kwetu mbali na washambuliaji wetu wanaona goli kwa mpinzani karibu. Kwa ufupi, huyo mtu anakuwa anafanya delivery, anatoa mali sehemu moja kupeleka sehemu nyingine kwa uharaka na ubora. Tuanze kucheka wana Simba. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, akimzungumzia mchezaji Sawadogo. Mbadala wa mchezaji Sawadogo ni balaa tupu. Yeye amezungumzia pia furaha ya mashabiki mara baada ya thank you ya Sawadogo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.